Wapendwa wangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni Jumatatu katika juma la pili la kipindi cha Majilio. Tunapoanza wiki hii, Mama Kanisa anatupatia nafasi ya kutafakari nguvu ya uponyaji tuipatayo kutoka kwa Kristo Masia na Mwokozi wetu. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, sura ya 5 ya Luka aya 17 hadi 26, inayohadithia uponyaji wa mlemavu aliyepooza, inaonyesha kwamba Kristo huponya mwili na roho. Ndiyo maana anapomponya mlemavu yule anamwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Ondoka, ujitwike kitanda chako, uende zako nyumbani kwako." Luka sura ya 5 aya 20 na ile aya 24. Muujiza huu wa Yesu wa uponyaji ni utimilifu wa utabiri wa Nabii Isaya ambao tunausikia leo katika somo la kwanza, Isaya 35 aya ya kwanza hadi ya 10, ambapo anatabiri akisema, "Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba." Isaya sura ya 35 aya ya 4 hadi ya 6. Tunapojiandaa kusherekea kuzaliwa kwake Kristo, tunajiandaa kumpokea Kristo anayekuja kutuokoa kutokana na udhaifu wa kimwili na kiroho. Kristo anakuja kutuponya na kila aina ya ulemavu, na zaidi sana ulemavu wa kiroho utokanao na dhambi, ambayo inasababisha tusiwe na uwezo wa kutembea na kusonga mbele kiroho. Na hivyo basi, wakati huu tunapomsubiri Kristo, tujiulize, ni kitu gani kinachonizuia mimi kutembea? Ni kitu gani kinachonizuia mimi kusonga mbele, kupiga hatua katika maisha yangu ya kiroho? Nina ulemavu gani wa kiroho? Majilio basi ni kipindi pia cha kujichunguza ndani, kujiangalia, ili sauti ile ya Kristo inayosema ondoka, ujitwike kitanda chako uende zako nyumbani kwako, na mara yule akainuka kwa furaha bila shaka, huku akimtukuza Mungu. Nasi pia katika kipindi hiki cha Majilio tuone furaha ya kumpokea Kristo anayetuponya, tupate matumaini hayo kwamba ujio wa Kristo uwe dawa, ujio wa Kristo uwe kwetu sisi wokovu. Majilio ni kipindi cha uponyaji na msamaha. Tunaalikwa basi kuangalia maisha yetu ili tuone ni wapi hapo tunapohitaji kuponywa na kusamehewa. Lakini pia ni kipindi cha kuwashauri wenzetu na kuwasaidia kubadilika ili kumrudia Kristo. Tunasikia katika Injili kundi la watu ambao wanampeleka mwenzao hawezi kwa Yesu, na wanapoona kwamba hakuna njia wanampitisha juu ya dari. Je, wewe na mimi tunawasaidiaje wenzetu ambao wako mbali na Kristo kuwapeleka kwa Kristo? Na pale inaposhindikana kwamba kwa ushauri hatuwezi, kwa mfano, je, tunawaombea? Tumwombe Mungu basi katika kipindi hiki cha Majilio tujiangalie, sio sisi tu wenyewe kuponywa, lakini pia tuwaombee wenzetu ambao tunaona kabisa wanahitaji kuponywa, wanahitaji kusamehewa, ili hatimaye siku ile ya Noeli Kristo azaliwe kwetu sisi sote. Ninawatakia basi Majilio mema na kipindi kema cha kumsubiri Kristo atakayezaliwa ndani ya mioyo yetu. Mungu atubariki sote.